Asubuhi wapendwa jamani, watazamaji wangu wa hichi kipindi kidogo tu wazima. Mungu ni mwema jamani. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristu jamani. Wapendwa wangu, wakubwa shikamoni, wadogo jamani, habari zenu. Leo nimerudi tena katika kipindi chetu kidogo. Leo pia nina neno moja tu ambalo kuna kitu jambo limenisikitisha sana, na ndio maana nikasema kwa sababu Mungu anapenda wote tupendane, ngoja tuongelee hili jambo ili tufike pale ambapo yeye anataka tufike. Jamani, kabla sijaanza, ngoja basi tuombe. Kama uko pale unafanya chochote, basi acha ni dakika kidogo tu tumuombe Mungu Mwenyezi kabla hatujaanza na kipindi chetu ambacho tunakipenda. E Mungu Mwenyezi, E Yesu mwema, E Roho Mtakatifu, angalia sisi wana wako tumekuja tena mbele yako siku mpya leo. Tunakuja mbele yako sisi tukiwa bado tuna dhambi kila sehemu. Tumekutendea yaliyo mabaya, tumekuuzi, lakini wewe jinsi unavyotupenda huangalii hata makosa yetu, bali unajivunia kwa sababu umetuumba sisi kwa sura na mfano wako. Ninakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wanawake wote na wale wote wanaoangalia kipindi hichi kidogo tu cha kukutukuza wewe Baba wa milele. Ninakuja mbele yako Mungu Mwenyezi, mimi mwenye dhambi. Ninapiga magoti na kuwaombea msamaha wanawake wenzangu, majirani zangu, wote hata ambao hawanipendi. Ninawaombea msamaha kwa kila jambo ambalo wamefanya ambalo limekuumiza wewe Baba wa milele. Ninaomba msamaha Baba wa milele kwa ajili ya wale wote wadhulumaji, wale wote wanaowapa wengine maisha magumu. Yesu, naomba wasamehe, kwani hawajui walitendalo. E Mungu Mwenyezi, kila mwanamke ambaye anakuja katika sehemu hii, kila mwanamke anayekuja katika kipindi hichi ana tatizo pia ambalo anataka kukwambia wewe Baba wa milele. Ninakuomba Yesu mwema, kwa jina lako takatifu, ninakuomba ukaende kumsikia na kumuongoza kwa upendo wako ajabu. E Yesu mwema, mwana wa Adamu, kuna watu wengine wamepita hapa kuja hapa kwenda tu kufanya mambo mabaya, kwenda kuwafanya wengine wajisikie vibaya. Lakini Mungu Mwenyezi, wewe unajua ni nani anafanya hivyo. Mungu Mwenyezi, wewe unajua ni nani amekuja hapa kwa ajili ya unafiki. Kwa sababu hiyo, Yesu mwema, utakwenda kumwadhibu kwa kiboko cha Musa. Ninakwenda kufunga wale wote wenye wivu. Ninafunga wale wote wanaokuja hapa kwa sababu wanataka tu kuona ni kitu gani kimefanya kwa unafiki. Ninafunga katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18, kwa sababu Mungu Mwenyezi Baba wa milele ulisema kwamba nitakalifunga duniani na mbinguni limefungwa katika jina lako takatifu. Ninafunga magonjwa aina yoyote. Ninafunga wachawi, majini, mashetani na mapepo katika wale wote wanaoziangalia video zangu. Jina lako lihimidiwe Mungu Mwenyezi, kwa sababu hakuna linaloshindikana kwa jina lako. Ninasema asante kwa pumzi ambayo umempatia kila mmoja wetu anayeangalia video hii. Asante kwa pumzi ulionipatia na familia yangu kwa upendo wako ajabu, kwa majirani zangu na hata maadui zangu. Ninasema asante Yehova, asante Mungu Baba wa milele, asante Mungu uliyeumba mbingu na dunia na kutupatia, unayechukua na unayetoa kwa jina lako takatifu. Nikiomba na kukushukuru wewe ambaye wewe unatupenda kuliko chochote kile. Amen. Wapendwa wanawake wenzangu, Mungu anatuambia kwamba umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Lakini mwanamke mwenzangu, kama wewe mwenyewe hujipendi, je, utampenda vipi jirani yako? Kama wewe mwenyewe hujithamini, kama wewe mwenyewe unajidharau, utaweza kumthamini jirani yako? Wiki mbili zilizopita zimenisikitisha sana, kwa sababu nilikuwa nimeenda katika Instagram, nikapita tu sehemu mara moja, nikaona hayo maneno ambayo yanaandikwa yanaumiza sana. Kwa nini tunakuwa tuna chuki kiasi hicho? Kwa nini tunakuwa tuna chuki na mtu ambaye hata hatumfahamu, hata hatujui anafanya nini, hata hatujui mipango yake? Kwa nini tunakuwa tuna chuki kiasi gani? Wewe unanifahamu mimi, Kwa sababu unaniona kila siku katika video zangu. Unamfahamu mwingine kwa sababu yeye ni mtu maarufu, lakini wewe unafahamu ni nini anawaza moyoni? Wewe unajua kwa nini amefanya hiki na hiki na hiki? Unajua stori yake? Hapana. Kwa nini wewe unaanza kuandika maneno yenye chuki, yenye chuki ya ajabu, kumsema mtu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu Baba Mwenyezi? Amri ya kupendana sisi imekwenda wapi? Mimi naona huyu mtu ambaye anaandika mambo mabaya, mambo ya chuki, mambo machafu, mambo mabaya kuhusiana na mtu mwingine, hata yeye mwenyewe hajipendi, hata yeye mwenyewe hana maisha. Kwa sababu mtu yoyote yule mwenye amani, mtu yoyote yule anayempenda Mungu, mtu yoyote yule mwenye mapendo ya ajabu katika familia na majirani, hataweza hata siku moja kuandika neno lolote lile chafu au baya kuhusiana na mtu ambaye hamfahamu. Sisi wanadamu wote tuko sawa. Uwe mfupi, mrefu, mnene, una pesa, huna pesa, ni maarufu, sio maarufu, wote tumeumbwa kwa sura hii na mfano wa Mungu Mwenyezi. Na wote siku tutachukuliwa, tutaondoka wote, tutaenda kule kwa Baba. Lakini sio kila mtu atakayeenda kule, kuna njia tofauti ambazo tunaenda. Wapendwa wanawake wenzangu, imeniumiza sana kuona kwamba sisi wanadamu ni kiasi gani tuna uwezo wa kuharibu maisha ya wenzetu. Imeniumiza sana kuona sisi wanadamu wakati mwingine tuna chuki ambayo ni ya ajabu. Utaona mtu amefanya kitu kizuri, mtu amefanya kitu tu kizuri kwa sababu alikuwa na nia nzuri, lakini pale kitakachokwenda kuandikwa pale chini ni matusi, dharau, mambo mengine mpaka unataka ufunge macho, utake hata kusoma. Alafu unakaa chini unaambia, Mwenyezi Mungu, kwa nini huyu mtu aliyokaa kwenye nyuma ya kompyuta hii anayeandika haya mambo mabaya? Katika jina la Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wangu hajawahi kuniangusha mimi, lakini ninasema katika jina la Yesu, hao wote wanaofanya kazi ya uchafuzi, hao wote wanaotawanya chuki na sio pendo la Mungu Mwenyezi, hawa wote wanaowatukana wanadamu wengine ambao ni sura na mfano wa Mungu Mwenyezi, huyu mtu atakaye kwenda kuandika neno ambalo linamwasi Mungu atakwenda kuchomwa, atakwenda kuchomwa kwa nguvu ya Mungu. Na nasema leo katika jina la Yesu, katika ufalme wa Mungu na katika nguvu ile ambayo amenipatia Mwenyezi Mungu, hawa watu wanaofanya vibaya hivyo hawamjui Mungu. Na ndio maana ninasema katika jina lako Yesu, naomba kwanza uwasamehe, kwani hawajui walitendalo. Kwa nini tusipendane? Kwa nini tusishirikiane kwa pamoja kama familia, kama watoto wa Mwenyezi Mungu, kama watoto wale wanaopendwa na familia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda, anatupenda, anajidai. Akikuona unatembea, akiniona ninatembea, anawaita hata malaika, anaambia angalia, huyu ni mwanangu ninayempenda, anapendezwa na mimi. Angalia, huyu ni mwanangu ninayempenda. Umesikia mwanamke mwenzangu, Mungu Baba wa milele anaongea. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyemtengeneza kwa sura na mfano wangu mimi. Mungu Baba wa milele anajivunia kwamba sisi tu hai. Anajivunia kwamba sisi tumeumbwa. Kwa nini tusipendane? Kwa nini tusipeane moyo?
Kwa nini tusisaidiane pale ambapo unaona mwenzako ameshindwa? Kwa nini tusianze kuwastopisha wale wote ambao wana roho za hasi, roho za kutokupenda wengine, kuambia kwamba haiwezekani mtu akaandika mambo mabaya kuhusiana na mwingine? Kwa nini? Mimi nasema palipo upendo pana amani, na amani inaanzia kutoka nyumbani kwako. Kama wewe nyumbani kwako una mapenzi, una upendo, kama wewe nyumbani kwako majirani zako una upendo nao, basi amani kwa nini ipotee? Lakini hizi chuki zinaanzia kutoka pale ambapo mitandaoni mtu mmoja tu, kwa sababu ya mtu mmoja tu anayeandika huyu mtu yuko hivi, hili neno tu moja lililoandikwa linaenda kuleta hasi kwa milioni ya watu, na hawa watu wote wanaleta hasi kwa mtu mmoja, na hilo Mungu linamsikitisha. Linamsikitisha Mungu kwa sababu Mungu anatupenda. Mungu hapendi kuona sisi tunachukiana. Anapenda kutuona sisi tuna amani, tunafurahi, tunapendana, lakini sisi wanadamu tunachukiana. Inamsikitisha Mungu, inamfanya Mungu asikitike. Angalia Yesu. Yesu amesulubiwa, amepigwa mijeledi, amedharauliwa, ametolewa nguo. Lakini alipofika pale juu msalabani, kabla hajafa, hakutaka kuondoka bila kutuachia sisi tukiwa free, tusiwe na dhambi. Akawasamehe wale wote ambao wamemfanyia hayo. Hawa watu wote hawakumwomba msamaha wala hakumtreat kwa nidhamu, lakini akawasema, E Mungu Mwenyezi, E Mungu Mwenyezi, wasamehe hawa wote, kwani hawajui watendalo. Mimi nasema kutoka moyoni, hawa wote watu wanaoandika, hawa watu wote wanaoandika maneno ya chuki, maneno ya hasi, kuwapinga wengine, kupinga binadamu mwenzio ambaye ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ya Mungu wasamehe, kwani hawajui watendalo. Hawa watu wana matatizo makubwa hata nyumbani kwao. Mungu, naomba mkono wako ukawapitie, kwani hawajui watendalo. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya wale wote wenye chuki, wale wote ambao kazi yao wenyewe kukaa katika kompyuta na kuharibu maisha ya wengine, kuwafanya wengine wajisikie vibaya, kuwafanya wengine wasononeke. E Mungu Mwenyezi, ukaenda kuwakumbatia, ukawakumbatia hawa watu wote, wakurudie wewe Baba wa milele na wakupende wewe, kwa sababu pendo lako Mungu Mwenyezi ni la ajabu. Mtu yeyote anayempenda Mungu ana amani, ana furaha, hawezi akakaa chini akaandika neno lolote baya la kwenda kumharibu mtu binadamu mwingine aliyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu Mwenyezi. E Mungu Mwenyezi, Yesu mwema, ninaomba msamaha. Ninaomba msamaha kwa ajili ya hawa wote ambao kazi yao wenyewe kuandika mambo mabaya kuhusiana na wengine. Ninaomba msamaha kwa badala yao Mungu Mwenyezi, kwani hawajui walitendalo. Ninaomba msamaha Mungu Mwenyezi, ukaende kuniadhibu mimi badala yao. Najua Mungu Mwenyezi, sisi wanadamu kazi yetu sisi ni kukukosea tu. Tunataka tupewe tu vile tunavyotaka. Tunataka tupewe tu vile tunavyoomba, hata kama hatuna lolote lile la kusema kwako, kwa sababu sisi ni wachafu. Ninaomba msamaha kwa ajili yao Baba milele. Ninaomba msamaha kwa ajili ya hao watu wote, Mungu Mwenyezi. Ukawape nguvu wale wote ambao wameandikwa mabaya. Ukawape nguvu wale wote ambao wametukana kwa jina lako takatifu, kwani Mungu Baba wa milele, wewe ndio unayejaji, wewe ndio unayetoa hukumu, lakini hakuna mwanadamu yeyote yule anayetoa hukumu. Lakini wewe Mungu Mwenyezi peke yako ndio unatoa hukumu.
Ninasema asante Mungu Mwenyezi kwa sala hii fupi, kwa sababu najua Baba milele tunakwenda kuwafunga katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18 wale wote wanaotembea katika sehemu za mitandao kwa sababu ya kueneza tu chuki. Tunaenda kufunga katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18. Yesu Mungu Mwenyezi ulisema lolote litakalofungwa duniani, nitakalolifunga duniani Mungu Mwenyezi na mbinguni limefungwa. Kila kitu kimekwenda kufungwa kwa sababu hawa watu Mungu Baba wa milele hawakujui wewe. Hawajui ni kiasi gani wewe unatupenda. Hawajui pendo lako jinsi lilivyo la ajabu na la amani. E Mungu Mwenyezi, ninakwenda kufungua amani ya ajabu. Yesu kalete amani katika watu hawa. Yesu kalete amani kwa wanawake hawa wote ambao wameangalia video hii na kaenda kutangaza na kuwaambia wengine na kupendana. E Mungu Mwenyezi, utupe nguvu ya kuwapenda majirani zetu, ya kuwasamehe majirani zetu. E Baba wa milele, kwa sababu ulisema tuwapende majirani zetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Ninakuabudu, ninakuheshimu, ninasema asante kwa sababu ya sala hii fupi. Jina lako lihimidiwe kwa upendo wako ajabu. Nikikomba wewe unayetoa na unayeweka. Amen. Kabla sijaondoka, wanawake wenzangu, ninawaachia Zaburi ya 143 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Kasome Zaburi hii ya kuomba msaada. Ninaweza nikasoma tu mstari wa kwanza, nasema: usikie sala yangu, e Mwenyezi Mungu, ulitegee sikio ombi langu, maana wewe ni mwaminifu. Unijibu kwa sababu ya uadilifu wako. Kasome mpaka mstari wa 12. Nawapenda sana wanawake wenzangu. Damu ya Yesu itukumbatie siku ya leo. Moto wa Roho Mtakatifu kaende kutukumbatia. Tunamshukuru Mama Maria kwa kutukumbatia. Ninasema asante, asante kwamba umekuja kuangalia kipindi hiki kifupi. Tuonane katika kipindi kijacho, nitaenda kuwafundisha mambo mazuri ambayo mnayapenda. Asante. Jina lako lituhimidiwe Mungu Mwenyezi. Amen.